Letu udhamini wa mdhamini, udhamini wa mdhamini kati ya mtu na mtu kimfumo. Udhamini wa mdhamini kati ya mtu na mtu kimfumo. Twende kitabu cha Zaburi 119. Fungua kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 121 hadi 122. Nimefanya hukumu na haki, usiniache mikononi mwao wanaonionea. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasinionee. Twende kitabu cha Waebrania sura ya 7 ule mstari wa 22, andiko letu la msingi. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Inua mikono yako juu. Baba mtakatifu, Mungu uliye mwema, leo ukawe mdhamini kati ya mtu na mtu kimfumo. Wale walioonewa kwenye mifumo yao leo ukawadhamini. Wale walioonewa kwenye ndoa zao leo ukawadhamini. Wale walionewa kwenye biashara zao leo ukawadhamini. Bwana ukawe mdhamini. Bwana ukawe mdhamini, ili yule anayemuonea mtu huyu asimuonee tena. Na waweka watu hawa mikononi mwako, nikiomba mkono wako ulio hodari ukapate kuwa pamoja nasi. Bwana ukatutetee, Bwana ukatuonekanie, tukauone utukufu wako sawasawa na neema yako. Baba, umesema wewe ni mdhamini wetu, tunaomba utudhamini. Na iweka ibada hii mikononi mwako, uondoe maonezi kwa walioonewa kwa mkono wako wenye nguvu, wote waseme amen. Ukiwa na kalamu yako mkononi, andika. Andika, mdhamini ni mtu anayesimama badala ya. Mdhamini ni mtu anayesimama badala ya. Kwa tunaposema udhamini wa mdhamini kati ya mtu na mtu, udhamini wa mdhamini kati ya mtu na mtu, maana yake ni mtu yule anayesimama kati ya mtu na mtu kiroho. Somo letu hili lina lengo lake. Lengo la somo hili, andika. Lengo la somo upate kutambua uwepo wa mdhamini kiroho. Lengo la somo upate kutambua uwepo wa mdhamini kiroho anayesimama kati yako na mtu mwingine. Lengo la somo upate kutambua uwepo wa mdhamini kiroho anayesimama kati yako na mtu mwingine, ili umtumie akudhamini kiroho na kiuchumi. Ili umtumie huyo akudhamini kiroho na kiuchumi. Zaburi 119 mstari wa 122. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema. Maana yake Kristo Yesu akikudhamini wewe na mimi tutapata mema. Zaburi 119 mstari wa 122. Angalia vizuri. Uwe mdhamini wa mtumishi wako apate mema, wenye kiburi wasimuonee. Maana yake Yesu Kristo, yeye aliye mdhamini wetu, akikudhamini hutapatwa na mabaya, bali utapatwa na mema. Utaniuliza, mchungaji, mema gani? Andika mema ya kwanza. Bwana atakupa mema kwa kukuletea lango la uokovu. Kwa kukuletea lango la uokovu. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 19 hadi wa 20, Biblia inasema kwa kuwa katika yeye nani? Yesu Kristo.
Ilipendeza utimilifu wote ukae kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi ama vilivyo mbinguni. Kwa Yesu Kristo, yeye anaposimama kama mdhamini, jambo la kwanza anakuletea wokovu, maana yake anakupatanisha wewe na Mungu. Kwa mema ambayo Yesu ameyaleta kama mdhamini, ametuletea wokovu. Ametuletea wokovu. Wokovu ni mema. Narudia tena, wokovu ni mema. Kwa hatukuokolewa tupatwe na mabaya, tumeokolewa tule mema ya nchi. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema kwa maana hii Bwana aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, awe mdhamini kiagano, awe mdhamini kiagano, awe mdhamini kiagano, ili wote watakaompokea yeye wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Mema ya pili tunayoyapata kutoka kwa mdhamini wetu Yesu Kristo, analeta mema yanaitwa uponyaji. Yesu kama mdhamini anaposimama kukudhamini wewe ili upate mema, mema mojawapo ni kuponywa kwako magonjwa yote. Nataka nisikie amina, sio kuzomea. Kitabu cha Zaburi 103 ule mstari wa 3 hadi wa 5, Biblia inasema akusamee maovu yako yote. Sema amina. Akusamee maovu yako yote. La pili, akuponya magonjwa yako yote. Kwa wewe ambaye umeingia kwenye ibada hii, nataka nikueleze leo yuko mdhamini ambaye anakwenda kuachilia udhamini wake, magonjwa utaondoka nayo. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5 anasema hakika Yesu kama mdhamini ameyachukua masikitiko yetu, amechukua huzuni zetu, amechukua magonjwa yetu, amechukua shida zetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Andika, Yesu kama mdhamini amechukua. Kwa wewe ambaye ulitakiwa ufe kwa magonjwa, leo hautakufa kwa magonjwa, si kwa sababu magonjwa yaui, unaye mdhamini. Hata kama yako magonjwa kwenye ukoo wenu, sema amina. Naongea na mtu wa Mungu aseme amina. Hata kama kuna magonjwa kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, yalimuua si nani, yakamuua na nani, wewe hautakufa, si kwa sababu nyingine. Unaye mdhamini wa agano, agano hilo sio la mauti, ni agano la uzima. Hosea 13:14 mema. Hosea 13:14 mema. Mema ya tatu anasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakukomboa na nguvu za mauti. Kwa wale ambao tulikuwa na agano la mauti, nataka nikwambie Yesu Kristo ndiye mdhamini dhidi ya maagano ya mauti. We baba, we mama, hata wachimbe kaburi asubuhi jioni, hatutakufa bali tunaishi kwa sababu tunaye mdhamini. Mema ya nne, Bwana umdhamini mtumishi wako ili apate mema. Jambo la nne, Yesu Kristo anaposimama kama mdhamini, jambo la nne anasema Wakorinto wa pili 8:9, anakupa mema yanaitwa utajiri. Kwa Bwana anakudhamini kwenye lango la uchumi. Bwana anakudhamini kwenye lango la uchumi. Kuna watu hawaamini kwenye uchumi. Nasema Bwana anakudhamini kwenye lango la uchumi. Amina, maana yake na iwe hivyo. Bwana anakudhamini kwenye lango la uchumi. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema maana mmejua neema ya Mungu ilivyokuwa kwa Kristo, Jinsi alivyofanywa masikini kwa ajili yenu ili muwe matajiri. Ulimwengu wa roho haufanyi kazi pasipo udhamini wa mdhamini. Ulimwengu wa roho wowote, uwe ni kwa Mungu ama kwa shetani, haufanyi kazi bila udhamini wa mdhamini. Kwa hiyo kila mtu lazima awe na mdhamini anayemdhamini. Ulimwengu wa roho haufanyi kazi pasipo udhamini wa mdhamini. Uwe ni ulimwengu wa roho wa shetani ama ulimwengu wa roho wa Mungu, lazima kuwepo mdhamini wa agano. Wakorintho wa pili sura ya 10. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa kama kuna ngome za maonesi, huwezi kuziangusha bila kuwa na mdhamini anayekudhamini. Usipambane na mifumo ya ulimwengu wa roho pasipokuwa na uhakika wa mdhamini uliye naye. Usipambane na mifumo ya ulimwengu wa roho pasipokuwa na uhakika wa mdhamini uliye naye kiroho. Kwa hiyo tafuta udhamini wa kiroho kabla ya kupigana vita vya kiroho ama vya kiuchumi. Kwa hiyo usitafute udhamini. Kwa hiyo tafuta udhamini wa kiroho kabla ya kupigana vita vya kiroho na kimwili. Twende Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17, mahali pale utamuona Goliath. Andika Goliath. Alikuwa na mdhamini wake anaitwa Dagoni, mungu wa Wafilisti. Mtu wa pili pale utamuona Daudi. Andika Daudi. Mtu wa pili pale, Wafalme wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 17. Mtu wa pili mahali pale utamuona anaitwa Daudi. Daudi alikuwa na mdhamini wake anaitwa Mungu aliye hai. Kabla Daudi na Goliath hawajapambana vita, kila mtu alimuita mdhamini wake. Andika hivyo. Daudi na Goliath kabla hawajapambana, kila mtu aliita mdhamini wake live. Goliath akasema, je, mimi ni mbwa hata unanijia na fimbo? Ukisoma mahali pale Biblia inasema Goliath akamlaani Daudi kwa jina la miungu yake. Goliath pamoja na kumdharau Daudi hakuanza kumrushia mkuki, alianza kumlaani, kumfunga, kumneutralize, kumnyang'anya power. Kwa Daudi, Goliath anamlaani, anamwambia leo nyama yako nitawapa ndege wa angani. Daudi naye akamlaani Goliath, akamwambia wewe unanijia kwa fumo na mkuki, mimi Daudi nakujia kwa jina la mdhamini wangu, leo anaitwa Bwana wa majeshi. Kwa huyu anataja Mungu wake na huyu anataja Mungu wake. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Sisi, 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 sio wao, tunalitaja jina la Bwana. Kwa vita ilipopangwa, Goliath alikuwa na silaha zake za kiroho na Daudi alikuwa na silaha zake za kiroho. Andika. Goliath alikuwa na silaha zake za kiroho. Silaha ya kwanza ya Goliath inaitwa mkuki na silaha ya pili inaitwa upanga. Silaha za kiroho za Daudi, alikuwa na mawe matano laini na fimbo mkononi, akawa na kombeo. Daudi chini ya udhamini akawa na mawe matano. Jiwe la kwanza ni silaha inaitwa neno la Mungu. Andika, jiwe la kwanza ni silaha inaitwa neno la Mungu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Andika. Hujasikia? Lazima kuwepo neno. Andika, lazima kuwepo neno ambalo mdhamini wako analisimamia kukudhamini. Yeremia 1:12, Bwana anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa maisha yako Ili yadhaminiwe lazima kwanza yawe ndani ya neno. Naliangalia neno langu kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye huduma. Mungu analiangalia neno. Once hauna neno, una matatizo. Bwana analiangalia neno. Bwana analiangalia neno. Kila anayetaka Yesu amdhamini lazima uwe na neno unalosimamia ndani ya siku yako, ili Bwana anapoliangalia neno anageuka kuwa mdhamini wa neno lake. Kwa Mkristo lazima uwe na neno. Nataka kufanya biashara, neno linasemaje? Nataka Yesu awe mdhamini wa ndoa yangu, neno linasemaje? Nataka kusoma nifaulu, neno linasemaje? Lazima uwe na neno, lazima uwe na neno. Nasisitiza uwe na neno. Sijakwambia uwe na Biblia, nimesema uwe na neno. Ndio maana hapa nimesimama, nina neno litakaloongoza ibada ya leo na tutapata matokeo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Jiwe la pili alilokuwa nalo Daudi ili Bwana amdhamini linaitwa imani. Warumi 10:11. Imani yoyote chanzo chake ni kusikia. Kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Wakina Sauli waliposikia neno la Goliath wakaogopa. Andika, akina Sauli waliposikia neno la Goliath wakaogopa. Lakini Daudi alipolisikia neno la Goliath akatiwa nguvu, akasema huyo ni nyama yangu leo. Imani yoyote huja kwa kusikia. Kwa ukisikia vibaya utaamini vibaya, na ukisikia vizuri utaamini vizuri. Akanisikia amina. Ukisikia vibaya, msisitizo upo kwenye kusikia. Ukitaka Yesu akudhamini, sikia neno lake. Goliath alisimama akasema, leo Wayahudi na wafinyanga, Sauli na wafalume wote, Sauli na askari wake wakakimbia. Daudi aliposikia akasema, ni nani huyo? Baba, mama, umesikia nini? Kuna watu walikuambia utaona, kuna watu walikuambia uolewi, kuna watu walikuambia uzai, kuna watu walikuambia uvuki. Leo tunawaambia tumesikia, tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Wanaingia uwanjani, tunaingia uwanjani. Wana neno, tuna neno. Watu wanaweza kusema vibaya juu yako, wewe unasemaje juu yako? Mwimbaji ameimba wewe ni dhahabu. Kweli wewe ni dhahabu au tope? Ukijiona tope unakuwa katope, lakini ukijiona dhahabu unakuwa dhahabu. Biblia inasema haonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Weka makofi, mimi ni dhahabu. Neno ulilolisikia, haleluya, ndilo linalokujengea imani. Step 2, akaweka jiwe linaitwa imani. Waebrania 11:1, imani ilikuwa na uhakika katika kile unachokifanya. Imani ni kuwa na uhakika katika kile unachokifanya. Nisiongelee imani ya Kristo, naongelea imani katika Mungu. Imani ni kuwa na uhakika. Wakati mfalme Sauli anamwambia Daudi, wewe ni kijana mdogo tu, huwezi kupigana na Goliathi. Daudi alimwambia, nilipokuwa nachunga kondoo niliwahi kuua simba, nikaua dubu. Huyo Mfilisti asiyetahiriwa leo anaramba ardhi, kwa sababu Daudi ndani mwake alikuwa na moyo wa imani. Mama, baba, pokea moyo wa imani. Waliokuonea hata kama walikuwa warefu, leo wanashushwa kama papai. Nataka nikueleze, Daudi alipopimwa hakuenea. Kaka yake anaitwa Eliabu alipomwona Daudi, Daudi anasema, braza, nataka nikapambane na Goliathi. Kaka yake akamwambia, nafahamu kiburi chako, nafahamu majivuno yako. Kuna watu mama, baba, wanafikiria wewe huna cha maana. Nataka nikwambie, cha maana ni Yesu uliye naye mdhamini wako. Hata kama watambui Yesu, maadamu anakutambua, by power, by force, tunavuka. Naongea na mtu mmoja aseme amina kwa jina la Yesu.
Hata kama hakuna mtu wa kutia moyo, jioni ya leo jitie moyo. Mama jitie moyo, baba jitie moyo, dada jitie moyo. Wakikuzomea wewe jipongeze, sema Yesu mdhamini wangu yupo. Sijasikia makofi na vigeregere vya heshima. Bado makofi hayajanoga, nogesha, nogesha, nogesha. Biblia inasema Daudi alipoambiwa na kaka yake, braza anamwambia nafahamu kiburi chako. Biblia inasema Daudi akamwangalia braza, akajua braza kashakuwa braza, akageuka akamwendea mtu mwingine akamwambia yule Mfilisti anasemaje? Akaelezwa, akawaambia nipelekeni kwa mfalme. Daudi alipofika kwa mfalme, mfalme akamwangalia toka chini mpaka juu, akaona ni dogo, hana lolote. Daudi akamwambia mzee, ninakwenda kumshughulikia Goliati. Mfalme akamwambia Daudi, uwezi, wewe ni kijana tu, nami nataka nikwambie mama, baba, mtu asikudharau kwa sababu unayemdhamini. Impossible is possible, lisilowezekana litawezekana. Mwaka huu ni mwaka wa baraka kwako, hata kama walishakataa. Imeandikwa leo, manyonyo ya baraka yatakuwa kwako, manyonyo ya baraka yatakuwa kwa watoto wako, manyonyo ya baraka ndio mwaka wako. Piga makofi ya heshima kwa Kristo. Biblia inasema Mfalme Sauli akamwambia dogo yule ni komando, kwa sababu ni komando tukupe vitu vya upako. Akamwekea pale. Uwe wewe, Mungu akutumie wewe. Andika, ukitaka mdhamini akudhamini, andika uwe wewe, Mungu akutumie wewe. Mfalme Sauli akamvisha mavazi, anamwambia nenda na haya. Kama mavazi ya vita yalikuwa yanasaidia, mbona makomando wake waliogopa? Daudi akavua yale mavazi, akavaa vazi lake. Na jioni ya leo hatutavaa kaniki, hatutavaa irizi, hatutavaa vitambaa, hatutavaa mafuta. Tunaye Yesu Kristo. Vazi letu ni vazi la wokovu. Tutashinda zaidi ya kushinda. Tembea na Yesu, acha kuokota vitu vya kuokota. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Daudi akavivua. Nasema Daudi akavivua. Vilivyowasaidia wengine haviwezi kusaidia wewe. Kila udhamini una vazi lake. Kila agano la udhamini lina vazi lake. Ukienda kwa mababu na mabibi wanakaniki na vibuyu vyao. Ukienda kwa watu wa Mungu, kwa Yesu Kristo, tuna vazi inaitwa vazi ya wokovu lililochovya katika damu ya mwana kondoo. Limeandikwa mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Hilo ndilo tunalolivaa. Hatuvai kaniki tena, hatuvai hirizi tena, tumemvaa Yesu Kristo. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Hata ukizaa mtoto wakamwambia mfunge mavi ya tembo, waambie mimi namfunga mdhamini wangu anaitwa Yesu. Usije ukavaa mavazi ya watu wengine. Ezekieli 13:20. Bwana anasema niko kinyume na hirizi zenu. Ole wenu nyinyi wanawake mshonao hirizi na kuvaa hirizi. Bwana anasema yeye yuko kinyume na hirizi zenu. Twende Yeremia 13. Biblia inasema tuanzie 18. Tuanzie 17. We mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako, watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabirie juu yao useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao irizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vyao vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtawinda roho za watu wangu na kuhifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuziua roho za watu wangu ambao haiwapasi kufa. Maana yake hawa walitumia irizi kuua roho za watu, kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa.
Na kuhifadhi hai roho za watu ambao imewapasa kuwa ambaye haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha ilizi zenu ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege. Mstari wa 23. Basi kwa sababu hiyo nyinyi hamtatoa tena ubatili wala kutabiri mambo, nami nitawaokoa watu wangu katika mikono yenu, nanyi mtajua mimi ndimi Bwana. Kama unanielewa sema amina. Kwa hawa watu walitumia ilizi, wakavaa ilizi kuwinda roho za watu, wakaua roho za watu, wakasababisha maafa. Nimesema Daudi akabeba jambo la tatu ama jiwe la tatu, andika. Daudi alibeba jiwe la tatu linaitwa maombi. Wakati anakwenda kumkabili Goliati, alikuwa anamuomba mdhamini. Anamwambia, mdhamini wangu, Bwana unidhamini katika vita hii. Goliati amevuma, Goliati anasikika. Twende Ayubu 17 mstari wa 3. Daudi anaomba mdhamini amdhamini. Ayubu 17 mstari wa 3. Anasema, nipe rehani basi, uwe zamana kwa ajili yangu kwako wewe mwenyewe. Kuna nani atakayeniwekea dhamana? Wakati Daudi anamwendea Goliath, there is no any security ya kumsaidia. Mfalme alimwambia usiende, kaka yake amemwambia usiende, makomando alimwambia usiende, yeye akasema ninakwenda kwa jina la Bwana. Kwa hiyo dhamana yake ilikuwa ni kwa Bwana, sio kwa mfalme. Kwa kuna watu watakukataza usiokoke. Wanasema ukoo wetu hatuokoki, familia yetu hatuokoki, shauri yako ukiokoka. Nataka nikwambie, ukiokoka shauri haliwi la kwako, linakuwa la Bwana, linakuwa la Bwana, ndilo litakalosimama juu yako na familia yako. Hiyo ni Zaburi 33 mstari wa 10 na 11. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Baba, mama, usiogope wanaposema shauri yako. Watakwambia shauri yako. Sisi wenzako, sisi wenzako tunakwenda kwa babu, sisi wenzako tunatambika. Shauri yako, kwa sababu umekataa, kwa sababu ya mambo yako ya kirokorerokore. Zaburi ya 33 Biblia inasema Bwana huyabatilisha mashauri ya watu, huyatengua makusudi ya watu. Shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Leo pokea shauri la udhamini lisimame kwa ajili yako. Wakati wanasema shauri yako, wewe usitembee na shauri yako, tembea na shauri la Bwana. Tembea na shauri la Bwana, tembea na shauri la Bwana, tembea na shauri la Bwana. Usitembee na shauri la shangazi yako wala mjomba wako, tembea na shauri la Bwana. Andika, tembea na shauri la Bwana, sio la mjomba. Kuna mtu hapo ulishaambiwa shauri yako na umejikunyata kwa sababu ya neno shauri yako. Umekataa kuolewa, shauri yako. Umekataa kuja kutambika, shauri yako. Natangaza tena Zaburi ya 33 mstari wa 10 na 11. Usiogope neno shauri yako. Inua shauri la Bwana. Unaye mdhamini wako, yeye atafanyika zamana. Adui aliyekwambia shauri yako anakwenda kuanguka. Watu wakati wanasubiri, haya, wanamsubiria Daudi apigwe mshale. Daudi anaendelea. Zaburi 2:8. Uniombe, haleluya, nami nitakupa. Daudi alikuwa ombi cheo. Daudi alikuwa naomba Mungu awe mdhamini wake. Anamwambia Bwana, nimeishika jina lako, nimeishika neno lako. Huyu Goliathi, huyu watu wote wanamuogopa. Kwenye biashara simamisha shauri la Mungu. Kwenye elimu za watoto wako simamisha shauri la Mungu. Shauri la Bwana likisimama linaondoa mashauri yote maovu. Kwa Daudi alipokuwa naomba, anamwambia Mungu, Ayubu 17:3, naomba niwekee dhamana. Jioni ya leo, mwaka huu, Bwana akuwekee dhamana.
Kwenye biashara akudhamini, kwenye eneo la ndoa akudhamini, kwenye eneo la elimu akuwekeza mana, kwenye eneo la huduma akuwekeza mana. Akikudhamini nani atakudharau? Biblia inasema Daudi akabeba jiwe la nne. Jiwe la kwanza ni neno, jiwe la pili maombi, jiwe la pili imani, jiwe la tatu maombi. Maombi yanatakiwa. Anasema Bwana, ni maombi, uwe mdhamini wangu. Ukiokoka ita mdhamini, kwenye biashara ita mdhamini, kwenye familia ita mdhamini, kwenye asubuhi yako ita mdhamini akudhamini. Yeremia 33:3, mdhamini. Niite, niite. Kwa jiwe la nne Daudi anabeba, anakwenda kupambana Goliath. Nguvu za Mungu ama Roho Mtakatifu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11. Biblia inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, mdhamini wake anazo nguvu. Nyakati wa Kwanza 16:11. Kwa usije na manguvu yako ukategemea mdhamini anatumia nguvu zako. Mungu si mtu. Kwa unapokwenda unataka mdhamini akudhamini, ita na nguvu za mdhamini. Kwa wakati Daudi anapimwa anaonekana ni mtu mmoja choka mbaya, kumbe Daudi ndani mwake anayo nguvu. Baba, mama, Mungu haokoi kwa kimo. Bwana haokoi kwa urefu. Bwana haokoi kwa nguvu za mwili. Mungu anazo nguvu zake. Na jioni ya leo pokea nguvu za Bwana zikudhamini mahali ambako pana watu wanatumia nguvu. Kama majini yana nguvu na Yesu anayo nguvu kuliko majini. Kila goti lazima lipigwe, kila ulimi lazima ukiri mbele ya Yesu Kristo, kwa sababu anazo nguvu. Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Yeye anazo nguvu, tena anakwenda kusaidia asubuhi na mapema. Daudi hakwenda kwa nguvu zake, alikwenda kwa nguvu za Bwana. Na wewe mwaka huu acha kutegemea nguvu zako mwenyewe. Kama unataka Mungu akudhamini kati ya mtu na mtu anayekuonea, ita nguvu zake. Matendo ya Mitume 1:8 utapokea nguvu. Bwana anawaambia msiondoke Yerusalemu, msiende kufanya biashara, msiende kulima, msiende kufuga mpaka kwanza mpokee nguvu. Amos 9:11. Nitainua tena. Kwa mdhamini anapokudhamini, anakudhamini kati ya watu wanaokushusha. Kitabu cha Mwanzo 37 walimshusha Yusufu kwenye shimo. Wakati na majira yalipowadia, aliibuliwa toka kwenye shimo kwenda kuwa waziri mkuu. Haijalishi nani kakushusha. Hata kama wachawi wamebeba jina lako, wameenda nalo kwa mganga wakakushusha, leo na mimi nimeenda jina lako mbele za Bwana wa mabwana, nitakufuata kwenye malango ulikowekwa. Leo hapana uganga, hapana uchawi kukaa juu yako, kukaa juu ya jina lako. Hiyo ni Hesabu 23:23. Tunatangaza uinuke na unakwenda kuinuka. Walifuta maisha yako, wakayaondoa yasiwepo. Mdhamini. Haleluya. Naongelea mdhamini leo anasimama kati yako na huyu aliyekufuta. Jiwe la tano linasimama kama sadaka. Zaburi 20 mstari wa 3 na wa 4 wanasema Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabari dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 28 na 29 anasema mpeni Bwana Mungu utukufu enyi jamaa za watu. Kama unataka Yesu Kristo akudhamini, nenda na sadaka ya udhamini. Leteni sadaka mje mbele zangu, mwabuduni Bwana kwa utakatifu wake. Samueli wa Kwanza sura ya 7 mstari wa 10. Samueli wa Kwanza sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 16. Wamwendeao Bwana kama mdhamini wao wanakwenda na sadaka. Wana neno, wana imani, wana maombi, wana nguvu, wana sadaka. Na we baba uwe na neno. Nasema uwe na neno, uwe na imani, uwe na maombi, utake nguvu za Bwana, achilia na sadaka ya udhamini. Kwa Daudi alipoweka lile jiwe la tano, linasimama kama sadaka. Waibrania 11:4, kwa imani Habili alitoa sadaka. Unataka ushindi, utolee sadaka. Unataka heshima, itolee sadaka. Unataka ndoa, itolee sadaka. Unataka cheo, toa sadaka. Unataka kuinuliwa, toa sadaka. Ikunenee, ikudhamini. Chochote unachokitaka ili Bwana akudhamini, iwepo sadaka. Ulimwengu wa roho unatumia sadaka, na ulimwengu wa roho wa giza unatumia sadaka vile vile. Mtu yoyote akitaka kuroge, afishe mambo yako, anakwenda kwa mganga. Kitu kimoja wapo anachotumia ni sadaka. Imeandikwa wapi? Hesabu sura 22, Hesabu sura 23, Hesabu sura 24, Hesabu sura 25. Ni mwendo wa sadaka kwenda mbele. Mganga Balamu anamwambia Baraki, nenda kasimame karibu na sadaka yako. Angalia Hesabu 23 mstari wa kwanza. Simama karibu na sadaka. Balamu akamwambia Baraki, Baraki ni mfalme, nijengee hapa madhabahu 7, uniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Baraki akafanya kama Balamu mganga wa kienyeji alivyonena. Baraki na Balamu wakatoa sadaka ng'ombe mme mmoja mmoja, mme mmoja na kondoo mme mmoja mmoja juu ya kila madhabahu. Balamu akamwambia Baraki, simama karibu na sadaka yako. Mwambie jirani yako, simama karibu na sadaka yako. Kwa unapokwenda kwenye vita vya kiroho, usisahau kusimama na sadaka yako mbele ya mdhamini wako. Iwe ni kwenye biashara, simama karibu na sadaka yako. Iwe ni kwenye huduma, simama karibu na sadaka yako. Iwe ni kwenye elimu, simama karibu na sadaka yako. Maelekezo ya mganga anakopi kutoka kwa Mungu. Asije mtu mikono mbele zangu mikono mitupu. Ndio maana lazima ujituni kubadilika. Unapoamka asubuhi kufungua malango ya siku, uwe na sadaka. Sadaka hata kama ni ndogo ni sadaka. Wengi wanaogopa kutoa sadaka kwa sababu ya kuwaza viwango. Nani kakwambia sadaka ya udhamini na kiwango? Kiwango unapima mwenyewe, unashindwaje? Aliyepewa vingi atadaiwa vingi, aliyepewa vichache atadaiwa vichache. Unashindwa nini kuamka asubuhi na sadaka ya udhamini? Kwa shida sio sadaka, shida umuhimu wa kutoa sadaka hatuna. Ukienda kwenye duka ukakuta mtu anachoma ubani, maana yake anatoa sadaka kwa jini. Majini yanakula ubani. Katika bidhaa zinazouzwa kwenye malango kuna naudi, kuna na uvumba. Naongea na wewe unaishi Tanzania. Sasa wewe furahia kuvuta harufu. Unanukia. Kabla haujanukia kinukishe. Ninaongea na mwana wa Mungu ambaye mdhamini wake ni Yesu Kristo. Fungua lango lako la siku kwa sadaka. Ukishindwa kutoa sadaka, lango lako umelifunga mwenyewe. Ulimwengu wa roho ni halisi. Nenda kitabu cha Ezekieli 21:21 mpaka 23. Mfalme wa Babeli kabla hajakamata Israeli alianza kutoa sadaka. Alijenga madhabahu inaitwa njia panda, akaenda na vibuyu, akaenda na maini ya mnyama, akachinja, akatoa sadaka. Wenzetu wako kule wanaimba, aliwakamata kama kuku kwenye mdondo. Sadaka ya udhamini unapoipeleka kwa Yesu, maana yake unamuita. Ukishindwa kutoa sadaka, umeharibu kesho yako. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Anania na Safira walishindwa kutoa sadaka ya udhamini, wakaharibiwa completely, kesho yao ikafutika kwa sababu ya kula sadaka pasipo Mungu kula sadaka. Andika, usile mapato yako bila Mungu kula mapato. Anayeanza kula ni Mungu, uanze wewe. Usianze kula mapato. Any income, kila riziki ambayo Mungu anakupa ndani mwake kuna sadaka.
Uko hapa unakutana na mtu anakuambia bwana, asa siku nyingi, anakuchomolea 10,000. Usianze kwenda kuibugia, anza kutoa cha Mungu. Wewe unapewaje 10,000? Umekuwa nani mpaka upewe 10,000 ya bure? Kuna nini cha maana kama sio Mungu amenyosha mkono leo upate mlo wa mchana? Kipato chochote iwe ni zawadi, kuna Mungu humo ndani. Aliyesababisha mimi ni kuthamini ni Mungu. Kwa hata kama ni mwanao kakukumbuka, kakuletea soda moja, ndani ya soda kuna kizibo cha Mungu. Sasa we nenda kanywe, ifanye mjanja uone. Mambo ya Walawi 17:7. Haleluya. Anasema hamtaiapa majini wala mizimu sadaka, mtazileta kwa Mungu. Kwa kama kwenu kila mwaka ulitakiwa upeleke mbuzi Moshi, we mwezi wa 12 leta mbuzi kwa Bwana. Kuna shida gani? Kila mtu ana mdhamini wake. Usipambane na mifumo ya kiroho kama una nguvu. Udhamini. Ndani ya udhamini kuna mfumo wa maisha. Udhamini wetu kiagano, ndani yake kuna mfumo wa maisha unaokudhamini kati ya mtu na mtu. Kwa ni lazima unufaike na udhamini wa mdhamini. Lazima unufaike. Wewe hapa ni mnufaikaji. Ni lazima unufaike. Kwa wewe kuokoka lazima unufaike. Twende Isaya 38:14. Anasema kama mayuwayu au korongo ndivyo nilivyolia, naliomboleza kama ua, macho yangu yamedhoofu kwa kutazama juu. E Bwana, nimeonewa, uwe mdhamini wangu. Na mikono yako juu. Sema, e Bwana, mimi nimeonewa, nawe leo uwe mdhamini wangu. Makofi ya shangwe. Kwa Bwana akikudhamini, Bwana akikudhamini anakomesha maonezi. Kwa ni lazima tumuombe Mungu awe mdhamini kwa lengo la kukomesha kila aina ya maonezi. Isaya 54:14. Utakuwa mbali na kuonewa, utathibitika katika haki. Nitatoa mifano mitano afu namaliza. Mifano mitano, andika. Watu ambao Mungu aliwadhamini kati yao na watu wengine. Mfano wa kwanza ni mfano wa Ibrahim. Bwana alimdhamini Ibrahim alipokwenda katika nchi ya Misri. Bwana akasimama kama mdhamini kati ya Ibrahim na Farao. Mwanzo 12 mstari ule wa 10 hadi wa 20. Biblia inasema kukawepo na njaa, yani uhitaji wa kiuchumi. Ibrahimu akashuka kwenda Misri. Kwa Biblia inasema Ibrahimu, andika, Ibrahimu alipokwenda Misri alikwenda kutafuta uchumi, andika. Bwana akamdhamini Ibrahimu kwenye malango ya uchumi wa Misri. Ibrahimu hakwenda Misri kwenda kukaa, alikwenda kutafuta mali. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 10 hadi wa 20, anakwenda Misri kutafuta mali. Wamekuja Dar es Salaam kufanya nini? Kwa kama umekuja Dar es Salaam kutafuta mali, kwa sababu after all una kwenu, umetoka mkoani, umetoka kijijini kwenu ukaja mjini, ukuja hapa kuzurura, umekuja kutafuta mali, lazima Bwana awe mdhamini wako upate mali. Kila kabila Mungu aliwapa eneo lao. Narudia, kila kabila Mungu aliwapa eneo lao. Kwa tunatoka kwenye makabila yetu tunakwenda kwenye makabila mengine kwa lengo la kutafuta mali. Kwa hiyo sio kasahau ukakaa Dar es Salaam hapa una mali ukasema umefika. Kwa kuna watu hapa muendi likizo kwa sababu hamjapata mali. Na ukifika kijijini wanakuuliza umekuja namna gani, mweja mta. Kwa hiyo Ibrahimu akaenda Misri kutafuta mali. Kwa mali alikuwa nayo Farao. Ibrahimu hakuwa na mali. Andika, mali alikuwa nayo Farao. Farao ni mfumo wenye mali ndani. Farao ni mfumo wenye mali ndani, lakini unaabudu mizimu. Farao ni mfumo uliobeba riziki, lakini una mizimu ya kila aina. Kwa hiyo Ibrahim alipoingia Misri akamwambia Mungu, uwe mdhamini wangu.
Wenye kiburi wasije wakanionea. Zaburi 119 mstari wa 122, wenye kiburi wasije wakanionea, niko ugenini. Kwa anaomba Bwana awe mdhamini wake. Kwa baba mama, unamhitaji Farao wako. Baba mama, unamhitaji Farao. Kwa kosa kubwa la wapendwa, wanapoteza focus, wanapoteza lengo lililowaleta ama lililompeleka kwenye kampuni fulani ama eneo fulani. Kwa kama Mungu amesema mali yako iko Morogoro, fahamu Morogoro kuna miungu. Ndiyo maana Bwana anajitambulisha kwako, anasema mimi ni Mungu wa miungu. Kama miungu haina madhara kwako, ikikuona inainama, ikikuona inatetemeka, shughulika na kilichokupeleka kwenye hilo eneo. Jaziba za kiroho mnakemea mpaka kina Farao. Farao akifa wafa. Andika nikupe maandiko. Farao alipokufa Israeli wakateswa. Kwa aliyekuwa anawatendea mema ni Farao. Farao ni mfumo, Farao sio mtu. Si kila mshirikina ni adui yako. Narudia tena, sio kila mfuga majini ni adui yako. Mwingine ni mteja wako, kwa sababu hata wewe umeokolewa ukiwa bado mshirikina. Injili ilikufuata kwenye mlango na bonge la ilizi, ikapigwa ikapigwa, ulipoiva ndo kalishusha. Kwa hiyo ni mteja. Naongea naye wafanya biashara. Kama unataka kufanya biashara bila washirikina, nenda mbinguni. Ndio hakuna mshirikina. Sasa wengine kwa kutokuelewa, kwa kukosa maarifa, kwa nini mimi niko Dar es Salaam, niko kwenye kiwanda hiki, nipo kwenye kampuni hii, nipo kwenye shirika hii, tangu asubuhi mpaka jioni napambana na watu, halafu naomba na hawafi, ndio wanapanda na vyeo. Anasema mnaomba hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Mchungaji, mimi naacha kazi, kwenda wapi? Pale pale ofisini bwana mchungaji, pale ofisini kila mwezi wanachinja. Ala. Kama mdhamini wao anataka wamchinjie, watamchinjia. Wao wanachinja, wewe unaye damu ya Yesu katikati yao, chukua chako mapema. Ibrahimu akaenda Misri akapata mali. Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ibrahimu alikuwa tajiri. Utajiri aliupata wapi? Misri. Kwa nani? Kwa Farao. Kwani zamani alikuwepo mafundisho, mtu uliyeokoka usifanye biashara na mtu ambaye hajiamini. Sasa mimi nisifanye biashara na siamini. Ule mtaa naoishi wote hawajiamini. Kwa duka nilipeleke wapi? Yerusalemu mpya. Kama Yerusalemu mpya haijashuka, bado kuna Yerusalemu ya zamani. Katikati yao tutapita, katikati yao, katikati yao tutapata mali, katikati yao tutafanya biashara. Maadamu hawana madhara kwetu, tunaye mdhamini. Kamata mali yako, songa mbele kwa jina la Yesu. Unaenda kuhubiri kwenye kijiji kina mifumo wako, akina Farao wanamiliki watu. Kwa hiyo Ibrahimu hapa anapata mali. Isaya 60:11, andika. Bwana anasema na malango yako yawe wazi daima, ili watu wa mataifa, ili watu wa mataifa, sema watu wa mataifa, watu wa mataifa, watu wa mataifa wakuletee utajiri. Kwa utajiri wako upo kwa watu wa mataifa. Once unawalaani, once unawazika, utafilisika. Maadamu hawakurogi, kamata chako mapema. Farao akafanya Ibrahim baba yetu wa imani akawa tajiri. Kwa kati ya Ibrahim na Farao alikuwepo mdhamini anaitwa Mungu aliye hai. Mtu wa pili Isaka. Mfano wa pili ni wa Isaka. Mwanzo 26. Kitabu cha Mwanzo 26. Mungu akamdhamini Isaka mwana wa Ibrahim, akawa mdhamini wake na watu wa Gerari. Gerari ni nchi. Gerari kuna hela. Gerari kuna maisha. Isaka hana maisha, ana njaa. Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22. Bwana, Biblia inasema kukawepo na njaa. Sema njaa. Tofauti na uhitaji wa kwanza. Mwanzo 26 1 mpaka 22. Isaka anakwenda Gerari. Alikuwa na mpango wa kwenda Misri, Bwana akamwambia usishuke. Maana yake si kila mji au si kila mji una hela yako. Lazima uende sawa sawa na mdhamini alikokusudia ukudhamini. Usiende kila mji. Usifanye kila biashara. Kuna biashara nyingine sio biashara yako.
Mtu wa pili ni Isaka, Mwanzo 26. Bwana akamdhamini. Angalia pale. Akamwambia usishuke kwenda Misri, kaa Gerari. Gerari kuna njaa. Mungu anamwambia kaa katikati ya njaa, kuna chakula chako. Mpango wa Isaka ni kwenda Misri. Mpango wa Mungu akae Gerari. Mdhamini akikudhamini, andika, anakupa maelekezo ya udhamini wake. Jifunze kumsikiliza Mungu kabla ya kufanya ufanyacho. Tenga muda wa kumwambia Mungu nishuke ama nibaki. Naongea na kanisa. Tumepata hasara, tumeenda kokote. Tumepata hasara, tumefanya kila biashara. Mungu amekwambia usifanye chochote kwa miemko. Hata kama umepata pesa ya ghafla, usifanye kwa miemko. Mdhamini lazima kudhamini. Naongea na mtu wa Mungu ambaye huu ni mwanzo wa mwaka huu. Akamwambia usishuke. Mpango wake ni kushuka. Kalenda ya Mungu sio kalenda ya mwanadamu. Njia za Mungu si njia zako. Fata njia za Mungu. Ukitaka mdhamini akudhamini, mfuatilie. Akamwambia Isaka, nenda Gerari, mimi nilimbariki baba yako kwa sababu alishika sheria zangu na maagano yangu. Wewe dogo umezaliwa na baba, ufuate ya baba. Soma Biblia. Ibrahimu alipokufa mali zote alimwachia Isaka. Lakini kufika Mwanzo 26, Isaka hana hata senti, afilisika. Kama mali, andika, ulizopewa zina agano la udhamini ambao sio wa Mungu, hizo mali zitaondoka, hata ungezitakasaje. Kuna watu mmerithi mali zina maagano ya kichawi na kishirikina, na walipokupa mali wanikwambia, bwana, kila mwezi ingia ndani ya jumba lile, kila mwezi nenda kwenye masale, kila mwezi nenda kwenye nyaruju, wewe uendi, hizo mali zitaondoka. Ukirithi vya mganga wa kienyeji lazima viondoke ili Mungu akupe vya kwake. Ona vitakasa, havijawahi kutakaswa, vina damu za watu. Usije ukaona mali zimeondoka ukaanza kupiga kelele. Mungu anataka akupe za kwako. Isaka alipokataa kushika agano na Ibrahimu, Mungu akamwacha. Akafanya, akaanza kupata taabu. Angalia vizuri pale. Anamwambia baba yako nilimbariki, wewe ukishika itakubariki. Akalima shamba, ule mstari wa 12, akapata mali. Mwanzo 26 mstari wa 25, akaweka agano la udhamini, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Kuanzia siku hiyo akawa Mungu wa Isaka. Isaka alirisi mali na mali zile ni za kiagano. Yeye akakataa kuishi kwenye agano. Ndio maana ukisoma pale Mwanzo 26 mistari ya mwanzo, Mungu anamwambia baba yako nilimbariki kwa sababu, maana yake wewe una vigezo vya kula vya Mungu wakati umtaki Mungu. Kwa hiyo akamwambia tafuta chini ya agano langu sasa. Akaenda akalima, akapata, akawa tajiri. Mstari wa 26, Mwanzo 26 mstari wa 25, akajenga madhabahu, akatoa sadaka. Hiyo ndiyo madhabahu ya kwanza Isaka, na Mungu akaitwa Mungu wa Isaka. Kwa Mungu hawezi kuwa mdhamini wako usipoingia kwenye agano lake. Mungu hawezi kuwa wa kwako. Huyu Yesu huyu ni wa tofauti kabisa, si wa kila mtu. Yesu Kristo kafa, anasema njooni kwangu, wewe hujaenda, hawezi kuwa wa kwako. Ndio maana kuna wengine wameokoka, kuna wengine wanakataa, wanakwambia hakuna kuokoka. Hawajamuona Yesu anayeokoa, wanamuona Yesu anayechunga dini ya Kristo. Kama unaelewa, sigombane nao. Siku watakapomuona Yesu Mwokozi wataokoka. Kuna watu walimfuata Yesu kama mwalimu kuuliza maswali. Kuna watu wengine walimfuata Yesu kama fundi seremala wauzie vyombo. Lakini kuna watu walimfuata Yesu kama Mwokozi akawaokoa. Yesu kwako ni nani? Yesu kwako ni nani? Kwa huyu mdhamini unavyomuona ndivyo atakavyokudhamini kati ya wewe na mtu mwingine. Katikati ya Gerari kulikuwepo njaa, Isaka alipata mali. Na katikati ya Tanzania kuna watu watakuwa maskini, wewe utakuwa tajiri. Jirani yako kutokuwa na mali haina maana wewe utakuwa na mali. Akawa Mungu wa Isaka. Kwa hiyo hapo tunamuona Mungu wa Ibrahim, tunamuona na Mungu wa Isaka kiagano.
Aliyefuata pale ni Yakobo. Angalia Yakobo. Mungu akawa mdhamini wa Yakobo. Kati ya Yakobo na Labani, katikati yao alikaa Mungu pale. Bwana akamdhamini Yakobo kwa Labani kule Padanaramu. Hiyo ni Mwanzo 31 mstari wa 9 hadi wa 16. Anasema Mungu amemnyang'anya baba yenu mali, amenipa mimi. Miaka 14 alikaa bila agano. Miaka 14 alikaa bila udhamini. Kumbuka Yakobo alikwenda Gera, alikwenda Padanaramu kutafuta mali. Anamwambia Mungu, ukinipa chakula nikala, ukanipa maji nikanywa, nikirudi hapa nitakutolea fungu la 10. Hawezi kutaja fungu la 10 kama aendi kutafuta hela. Alipoenda akarudi. Naongelea udhamini kati yako na mtu mwingine. Labani ni mshirikina kama washirikina wengine. Mfalme wa Gerari ni mshirikina kama washirikina wengine, lakini katikati yao kuna agano. Kuna mdhamini anamnyang'anya mali anampa Yakobo. Biblia inasema akamwambia Yakobo, inua macho yako. Akainua macho katika ulimwengu wa roho, akaambia Mungu, mimi ni Mungu wa Betheli, nimekuja kukudhamini. Hawa wanyama wa mzee Labani wataanza kukuzalia wewe maraka maraka, miria miria na madoadoa. Mungu akumletea mbuzi, Mungu alipanda wanyama wa Labani. Kwa Labani ni wa muhimu. Nasema Labani ni wa muhimu kwa sababu Labani ndiye mwenye mbegu, Labani ndiye mwenye kiwanda, Labani ndiye mwenye mgodi. Wewe umeenda pale ili upate mtaji, Mungu anakupa kibali, unaanza kupata pale pale. Sasa wewe kichwa chako kama hakijakaa vizuri, unaanza kumvunja Labani miguu, unamvunja mgongo, unampiga kabisa kwa sababu anaabudu miungu. Asubuhi anaamka amekufa, steering ya kifa na mechi imeisha. Kwa kama Mungu alikupeleka kwa Labani upate mtaji, usimlaani Labani wako. Mwambie Mungu, naomba unidhamini mimi kati yangu na Labani. Mungu, hapa kuna hela yangu nimekuja kuchukua. Nafundisha wafanya biashara mlioko sokoni, watakuja watu wa kila aina. Ili wasikumeze, lazima uwe na mdhamini anakaa kwenye mlango wa biashara. Bila huyo utateswa na Labani. Kwa Labani wanyama wake wakapandwa na wanyama wa Mungu katika ulimwengu wa roho, wakamzalia Yakobo. Wakamzalia Yakobo. Nasema wakamzalia Yakobo wanyama wake. Utajiri wa Yakobo unatoka kwa Labani kimungu Mungu kwenda kwa Yakobo. Kwa naongelea mdhamini akudhamini kati ya wewe na mfanyabiashara. Mungu anaweza kaleta Mchina, Mungu akaleta mtu wa kabila wa taifa lingine akakupenda, chukua chako, simuibie. Mwambie Bwana uwe mdhamini. Kisha nakwambia Bwana, ndugu yangu, iseme tu kwa mfano, mimi mtu mmoja, rafiki yangu mmoja hivi, tulipoonana miaka ya zamani, akaniambia mimi sina mshahara wa kulipa, ila nataka wewe uwe tajiri kama mimi. Si kama uliwahi kuambiwa hivyo, uwe tajiri kama mimi. Mimi nina mali, nitakupa vifaa vyote, nenda katafute mali. Ukipata 100, 50 yako, 50 yangu. Akanipa mtaji. Si kama unanielewa. Akanipa mtaji. Nenda katafute mali, mimi nina mtaji, wewe una akili za kimungu. Kafanye hiyo biashara, sema amina. Tukipata faida 50 yako, 50 yangu. Si kama mnanielewa lugha ninayotumia. Anaweza mtu akawa na mali zake, lakini mambo ya Mungu wako yeye hayupo. Lakini kwa sababu Mungu amemleta kwako, lazima uombe Mungu awe mdhamini kati ya wewe na yeye. Mali za Yakobo zinatoka kwa Labani kimungu Mungu kwenda kwa Yakobo. Kwa baada ya hapo Yakobo, angalia, akajenga madhabahu akatoa sadaka. Bwana akageuka kutoka kuwa Mungu wa Ibrahimu kuwa Mungu wa Isaka, akawa Mungu wa Israeli. Israeli sio mtu. Wengine mnafikiri Yakobo ni Israeli, ni maneno. Israeli ni jina la udhamini, sio jina la Yakobo. Yakobo yupo. Nasema Yakobo yupo na Israeli yupo. Israeli ni jina la udhamini. Kuanzia leo itaitwa Yakobo. Ana maana kwamba alimbadilisha. Maana yake agano unalokwenda kutembea nalo, hilo agano la udhamini linaitwa Israeli. Mwanzo 46 mstari wa kwanza. Soma huo yote hiyo. Biblia inasema Yakobo, Israeli akashuka kwenda Misri. Mstari wa 8, angalia.
Mwanzo 46:8, Mwanzo 46:8 akasema Israeli walioingia Misri, wana wa Israeli walioingia Misri ni wa kwanza nani? Yakobo. Wa kwanza nani? Yakobo. Kwa kama Yakobo ni Israeli, anatajwaje tena pale mbele? Kwa Israeli ni jina la kiagano. Andika uelewe. Kuna watu mnahangaika kubadilisha majina, lakini ukiulizwa sababu ya wewe kubadilisha jina uelewi. Ulisikia watu wanabadilisha na wewe ukabadilisha. Pole sana. Nasema pole sana kama hutafuatilia haya kuyaelewa. Mtu wa nne wa mwisho ni Yusufu. Mfano wa nne wa mwisho ni wa Yusufu kwa leo, naishia hapo. Yusufu, Bwana alimdhamini kwa Farao. Mwanzo 41:37 anasema tupate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani? Alimuonaje roho wa Mungu? Bwana akamdhamini Yusufu. Yusufu ni nini? Yusufu ni lango la udhamini. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yusufu ni lango la udhamini, linaitwa lango la mzaliwa wa kwanza. Yusufu hakuwa mzaliwa wa kwanza, lakini haki ya mzaliwa wa kwanza alipewa Yusufu. Wakati wanamuuza Yusufu, walitoa sadaka ya udhamini inaitwa mbuzi, mwana mbuzi. Kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 31, wakajiuza wakajiweka chini ya agano la miungu ya Misri. Unapotoa sadaka kwa Mungu mwingine umejiuza. Wakakaa Misri, waliingia kwa sadaka ya udhamini na Mungu akawadai sadaka ya udhamini. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 hadi wa 13 anasema mtatoa sadaka ya Pasaka. Pasaka ni jina la sadaka ya udhamini. Kila familia ilitoa sadaka kwa sababu kila familia iliuzwa ndani ya Yusufu. Wakatoa sadaka, wakachinja mbuzi, na hapo wanadaiwa wachinje mbuzi. Mungu anachotaka ni agano. Kwa hiyo agano lolote la udhamini linabatilishwa kwa agano. Kama kuna maagano yalisimama, na wewe simamisha agano katika Kristo Yesu. Ndugu zangu, nataka niseme nini? Tuko ulimwenguni humu tunapambana na mifumo. Leo ninataka ujifunze namna ya kutumia udhamini wa Yesu Kristo kati ya wewe na mtu mwingine. Badala ya kugombana, mwambie Bwana uwe mdhamini. Akisimama Mungu kati yako na mtu mwingine, lile la Mungu ndilo litakalotawala. Farao akamwambia Yusufu, nchi yote nimekupa. Watu waliokuwa wanatafuta fedha, watu waliokuwa wanatafuta chakula, aliwaambia nendeni kwa Yusufu. Kaka zake walikataa, ndugu zake walikataa, lakini mwisho aliwaambia nendeni kwa Yusufu. Misri ilibarikiwa kwa sababu mdhamini aliyekuwa na chakula alikuwa ni Yusufu. Miaka 7 alikuwa nayo Yusufu. Miaka 7 ya njaa alikuwa nayo Yusufu. Miaka 7 ya shibe alikuwa nayo Yusufu. Kwa Mungu ndani mwako ameweka shibe na ameweka njaa. Chagua mahali pa kusimama. Ukitaka ulale njaa lala, na ukitaka kula kula, kwa sababu Isaya 22:22 anasema utakalolifungua chini ya udhamini litafunguliwa na utakalofunga litafungwa. Jioni ya leo tunakwenda kuomba. Tunaomba nini? Kama kuna mtu alikuonea, Bwana anakwenda kukomesha maonezi kama alivyokomesha maonezi kwa Danieli, Danieli 6. Wakati wanamuonea, Danieli anasema Mungu uwe mdhamini. Wakamtupa kwenye tundu la simba, Mungu akamuondoa. Na jioni ya leo Mungu anakwenda kutoa kwenye tundu la simba. Wewe uliyeteswa hutateswa tena. Wewe uliyetupwa chini hutatupwa chini tena, kwa sababu mdhamini wako anakwenda kukutoa. Mambo mawili ya kuzingatia. Toa tamko. Nasema mambo mawili ya kuzingatia, andike. La kwanza, toa tamko. Muite mdhamini akudhamini. Anasema, ee Bwana, naomba uwe mdhamini wangu ili muonezi asinionee. Kwa jambo la kwanza, hakikisha unatoa tamko. Muite Bwana awe mdhamini kati yako na huyo. Mwambie Mungu kati hapa, ili wasije wakainuka wenye kiburi wakakutesa. Aliyempeleka gerezani, aliyempeleka Daniel kwenye tundu la simba sio Dario, ni watu wenye viburi, wachochezi, watu wenye roho mbaya. Kwenye kunaweza ukajikuta Bosi wako anakupenda, lakini kuna watu wenye roho mbaya, kila siku wanakusiriba. Mwambie Mungu, simama kama mdhamini. Wanaonisiriba wasiribe, wanaopambana nami pambana nao. Utashangaa Mungu anafanya intervention, anaingilia kati. Kasome Danieli 6. Wote waliomshtaki Danieli, wote waliomsiriba Danieli waliliwa na simba. Wakati Danieli anainuliwa, wao wanashuka. Na jioni ya leo wakati unainuliwa, maadui zako watakuwa wanashushwa. Lakini lazima uite mdhamini kwenye kazi yako, kwenye ajira yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako, ita mdhamini. Zaburi 119 mstari wa 122. Ee Bwana, umdhamini mtumishi wako apate mema, ili wale wanaomuonea wasimuonee. Dada umeonewa, kaka umeonewa, kazini umeonewa, nyumbani unaonewa, kila eneo unaonewa. Leo natangaza maonezi utayaona tena. Iwe ni kwenye ndoa, mwambie mdhamini. Esther alionewa, aliolewa na mfalme, lakini Hamani akawa kidudu mtu, akamuonewa mpaka kiasi cha kutangaza msiba wakati watu hawajafa. Lakini mdhamini aliposimama, haleluya. Nasema mdhamini aliposimama, haleluya. Angalia kilichotokea. Yule kizabina zabina, mchonga majeneza ya watu kabla hawajafa, akanyongwa. Nami natangaza, waliweka kitanzi ujinyonge, kitawanyonga wao. Kila baya walilokusudia, maadamu leo utamuita mdhamini, mama, usiogope, usiogope. Bwana anakwenda kuingia kazini leo leo. Nasema Bwana anaingia kazini leo leo. Yule uliyemuota na kupiga mshale, mshale unamrudia mwenyewe. Akikuita umuombee, usiende. Jambo la pili, ili mdhamini asimame, weka sadaka yako ya udhamini kati yako na ya mtu yule unayetaka Mungu asimame katika. Weka sadaka hapo. Weka sadaka. Sadaka ni kiunganishi. Andika, sadaka ni kiunganishi. Bosi wako anatoa sadaka zake anakojua. Na wewe toa sadaka kwa ajili ya bosi wako. Unataka mtu akutendee mema, weka sadaka. Sadaka ndiyo inayoleta mema. Mwambie Mungu, naweka sadaka ya udhamini isimame. Mema yanijie, mema yanijie. Unaweka sadaka, unaisemea purposely for. Sadaka inakuwa na jina kutokana na mtu wa sadaka ameipa jina gani. Kwa mimi Bwana ameniambia nikufundishe. Yule anayemuona akuangalie usoni, si kwa sababu nyingine. Kuna watu wameweka sadaka wamemchepusha. Una mme haeleweki, korofi, anakuja asubuhi kubadilisha nguo, weka sadaka, atavalia nguo chumbani kuanzia leo. Unaweza ukaolewa. Mume wake Esther hakurudi siku 30, yuko night. Una mme analala baa, tolee sadaka ya kumtoa baa. Weka sadaka, mwambie Mungu, naweka mpaka namtenga mme wangu na vilabu vya pombe. Unamtoa. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 21 hadi 23. Sadaka inaongea. Sadaka inasema. Bahati mbaya wengi tunatoa sadaka za kutupa baada ya kutoa sadaka zinazoongea. Jioni ya leo toa sadaka inayoongea. Una mtoto hamuelewani. Kuna watoto hawaelewani na wazazi wao. Hakupendi lakini mwanao. Umezaa hasara, mtoto mkorofi kama Esau. Esau alipoona baba yake na mama yake wanampenda Yakobo, akaenda akaoa Mfilisti kuwakomoa wazee. Wazee wanamuuliza, akamwambia nimempenda. Badala ya kurupuka kuanza kumlaani mtoto unamvulia nguo, toa sadaka, mkate pembe. Unakata pembe, anasema Bwana uwe mdhamini wangu, wenye kiburi wasije wakanionea. Kiburi kinaondolewa kwa sadaka. Lakini kazi yako chimba mkwala, kama si kuzaa, utadigwa. Kayo kama mwanaa amerogwa ameondolewa kwako, unafikiri utamrudisha kwa maneno? Kuna watu wanaweza hakikisha kwamba mtoto amwangalie mama. Umesomesha mtoto kaolewa, hata sukari haleti. Upande mmoja unanufaika, upande wa pili hasara. Sija kusema wewe niwe radhi. Lakini kama mama umeolewa, upande wangu tunanufaika na upande wenu mnufaike, win win. Lakini leo upande mmoja unanufaika. Ukitaka umpelekee mama yako kanga, uombe ruhusa kwa mwanamume. Mambo gani ya kitapeli? Kuna watu wameoa mpaka na mishahara ya wake zao.
Upande mmoja unajengwa, upande mmoja unabomoka. Hilo nimechomekea. Lakini nataka Mungu awe mdhamini kwenye familia ulikozaliwa pia. Tumesomesha watoto kwa gharama. Unakuja anameremeta na shilingi milioni 2 hapa, mtoto imemsomesha kwa mamilioni. Alafu unamwambia hakuna kumtunza baba yako. Natoa sadaka ya udhamini. Toa sadaka ya udhamini. Kwa kama upande wa mume wako amejenga na upande wa mke wako kajenge. Sasa kuna laana nyingine mnazo hazitoki mbinguni wala kwa wachawi. Ni zile zile tu za kawaida. Amheshimu baba yake na mama yake anapata heri na miaka mingi duniani. Kwa nini tujenge kwenu kwa tujenge? Hili limekuja sasa hivi, ni lazima niliseme kama lilivyokuja. Kwa nini kwetu tusijenge, tunajenga kwenu tu? Kama kwenu mama yako amemjengea na mama yangu ajengewe. Kama kwenu baba yako amejengewa na mama yangu ajengewe. Huo ndio ndoa. Piga makofi kwenu nyumba iwekwe. Na kuna wengine mko hapa, una nyumba 5 Dar es Salaam, lakini kijijini kwenu nyumba ya msonge. Ni laana ile. Kabadilishe mazingira ya nyumbani kwenu pia. Ngoja tu tusafiri wote niende kwenu. Sasa hivi nitakuwa nauliza, anayekaa kijiji fulani kienda kuhubiri naanza kwenda kusalimia baba yako. Nikuta hakuna choo uone. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Mkataa kwao ni mtumwa. Narudia tena, mkataa kwao sio mtumwa. Jenga kwenu, unga mkono, sema amina. Hilo ni la leo leo. Ulizaliwa kwenye ngozi ya ng'ombe, mpaka leo watu wanalia ngozi ya ng'ombe. Kisa wachawi. Kwa wachawi ungekuwa umenenepa namna hii wewe. Sio angekufuta kwa kamba ya uchawi. Acha maneno unayemdhamini. Hata kama kijiji kwenu hakujengeki, wewe jengo utakuwa wa kwanza. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Kuna mtu hapa Mungu anamhudumia. Alikuwa neno langu limekuja tu, na mimi nimelisema kama lilivyokuja. Lipokee, nenda kajenge. Acha ukatili usioeleweka. Tunza familia, mtunze baba yako, mtunze mama yako. Unaonaje mwanao akuletee zawadi? Dadi kaenda huko alikokwenda, kabakiza kahela, akakununulia chochote. Hata kama hakina thamani kubwa, lakini unawaza huyu mtoto ananiwaza ya vizuri. Lakini kuna watoto wengine utafikiri ni Dead Sea. Kile unachompa na meza arudishi chochote. Unafikiri si wazazi wajinga? Tunawapima sana na tumegundua mmepungua. Leo ngoja turudishe akili. Nipende nikupende. Andika nipende nikupende. Baba yake anataka kupendwa, mama yake anataka kupendwa. Show love. Mwaka umepita huu, Januari imepita, ukupeleka hata kasukari, hata nini, huko town umening'inia. Nafikiri hapa kwenu mnavyoipenda da. Unakaa wapi? Baruti. Na umeshakuwa baruti sasa. Na mimi ngoja nikulipue. Mpe Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Nimemaliza, ongeza makofi. Tunakwenda kutoa sadaka. Naomba ushike sadaka zako. Yoyote ambaye umeonewa na mfumo na mazingira na watu, Mungu akusaidie. Shika sadaka yako, inua juu. Nataka Mungu akuondolee maonezi na kwenda kuomba kushughulika na kitu kinaitwa maonezi. Umeonewa kazini, umeonewa kwenye familia, umeonewa kwenye ndoa, umeonewa kwenye maisha yako ya kiroho. Bwana awe mdhamini kati yako na mtu mwingine. Nani unataka Mungu awe mdhamini wako? Unamjua. Nilisema wengine hamkunisikiliza vizuri, inawezekana ukuelewa, lakini leo umeelewa. Andaa sadaka yako nzuri ya kiwango ambayo itakusababishia ufanye kitu cha maana. Somo linapokuja linakuja na maelekezo. Pokea maelekezo ya kimungu. Kuna watu uliwavunja migongo, lakini ndio walikuwa mbeba chakula chako. Biblia inasema alipokufa Farao, Israeli wakateswa. Jioni ya leo Mungu akusaidie. Na inua mikono yako juu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, ukae mdhamini wa maisha yangu, ukamdhamini, ukanidhamini mimi mtumishi wako, nipate mema kwenye maisha yangu. Kuanzia leo, roho za uonezi, roho za wenye viburi, Walioinuka kinyume kuleta mateso, leo mateso hatainuka tena. Leo kiburi hatainuka tena. Kwa damu ya agano, damu yako Yesu, ninakiri kuwa chini ya agano lako. Bwana, nipe mfumo wa maisha mapya kuanzia leo. Mungu niinue. Weka mikono yako kifuani. Baba, kila mtu nimeweka mkono juu yake, nimewaweka chini ya agano lako, wasionewe, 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 usionewe, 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 usionewe. Narudia tena, usionewe. Narudia tena, usionewe. Waliokuonea hawatakuonea tena. Mungu akufanyie heshima na uheshimishwe. Narudia tena, Mungu akufanye kuwa heshima na uheshimishwe katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Na yainua maisha yako na kuyafanya kuwa mapya. Bwana aliye mdhamini ameku.